E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza bwana kuona kile kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram kwenda kwa Anjella baada ya voice ya Anjella bwana kusambaa akidai kwamba bwana pale Konde Gang ni pahovyo. Konde Gang bwana, Harmonize anaishi na wale watu, lakini hakuna maisha pale, hakuna pesa, record label kama imechinjiwa. Unaona bwana, yani ni kama vile record label imechinjiwa bundi, yani hamna chochote pale kwenye ile record label. Akawa anadai kwamba kama Diamond Platnumz bwana akiamua kwamba aje achukue mpaka mfanyakazi wa ndani wa Harmonize wote anaondoka nao kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kubaki pale aendelee kuteseka. Unaona bwana, lakini kwenye ile record label hakuna kila kitu. Harmonize yeye ndo anapata pesa, ana pesa zake zote, wanafaidi mademu, lakini watu ambao wako pale kwenye system hawafaidi chochote, anatafuta tu jamaa sifa kwa mademu. Sasa Harmonize bwana alipata ile voice na akaja akaandika hapa kupitia akaunti yake Instagram kwamba make sure you support her, kwamba whatever chochote ambacho anakizungumza, lakini make sure you support her. Wale Makonde Gang FC, msiache kumsupport Anjella. Anasema nobody is perfect. Keep going my sister and I'm proud of you. Unaona bwana. So huyo ni Harmonize anasema Anjella endelea kupambana. Mimi najivunia kweli kweli. Najivunia kweli kweli wewe. So huyu akaja akasema kwamba aache comedy, aibu hiyo. Unaona bwana, huyu hapa anasema kwamba Harmonize aache comedy kwa sababu hiyo ni aibu kubwa ambayo kaipata. Kwa sababu kwamba aibu katembea na kwamba aibu kwani katembea na mama yake mzazi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio hivyo, malipo ni hapa hapa duniani. Ukitaka aongee nini, kwamba ulitaka aongee nini na wakati pia yeye alifanya hivyo hivyo alivyotoka WCB. Unaona bwana. So hapa anasema hata Harmonize pia alifanya vile vile, alifanya the same thing kipindi ametoka WCB pale airport. Nadhani kama watu wanaikumbuka kipindi anatoka Marekani akaenda Australia ya vitu kama hivyo, alikuwa anatuatua ya nje. So aliporudi Tanzania pale airport akakutana na waandishi wa habari akaanza kuwamwagikia kweli kweli kuhusiana na mambo ya pale WCB. Huyu akaja akasema so hayo ndo malipo. Hayo ndo malipo. Huyu akaja akasema ndo vizuri, au wewe ulitaka amzalilishe jamani? Unaona bwana. So huyu hapa nadhani anasema ndo vizuri Harmonize alivyofanya ni kuwa positive kwa Anjella, licha ya Anjella kuonekana amezungumza mambo ambayo sio. Yakaja akasema pia kwamba jamani, ila Nyandundo ana roho nzuri, huwezi amini bwana, kamsamehe shogangu na zile voice notes. Yakaja akasema kwamba anasema siku zote Konde Gang hatunaga baya, si tunasamehe tu. Unaona bwana. So hao ni mashabiki wa Harmonize, wanasema siku zote wao hawanaga shida, hawanaga baya, anasema wao wanasamege tu. Yakaja akasema pia kwamba Mungu anakulipa na kila unachokifanya chema. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba amemuona ana akili za maana. Yakaja akasema kwamba huo ndo wanaume sasa. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba kifua cha shogangu vipi sijakielewa. So hapa anaongelea kifua cha Anjella. Yakaja akasema pia kwamba jamani jamani, wanawake du hatuna shukurani. Watu wana binafsi nilivyokuwa nasikiliza hii voice ya Anjella akisema kwamba pale Harmonize bwana hamna kitu na nini, nilikuwa najiuliza kwamba kipindi anasainiwa pale alivyokuwa akilia. Unajua iko hivi kwa upande wangu, mtu kama akakusaidia kwa namna fulani, maisha yako yamebadilika kwa namna fulani, hata kama kuna vitu ambavyo alikuwa anakufanyia sio sawa, ila kwa vile ana mchango katika maisha yako na ule mchango upo na unaonekana, yani na hautakuja kufutika mpaka labda utakapoingia kablini, yani kwamba mchango wake ule katika maisha yako hautokaa uje ufutike. Mimi sidhani kama kuna haja kumzungumzia vibaya. Yaani kama Harmonize kumzungumzia Diamond vibaya, wakati mchango wa Diamond Platnumz kwa Harmonize ni hautokaa uje ufutike, kwamba Harmonize mpaka anaingia kablini, yani yeye ataendelea kuwa superstar na usuperstar ule ameupata kwa sababu ya kushikwa mkono na mtu fulani. Kwa yule mtu fulani sio lazima kumtukana au kumdhalilisha au kumsema vibaya, hata kama kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anakufanyia sio sawa. Kwa Anjella pia mpaka anaingia kablini, Anjella ni star. Tanzania anajulikana, nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo nani amemfanya kuwa star? Mwanzo alikuwa anaimba na nini, lakini alikuwa anaimba hizi karaoke, Kariakoo kule, anasimama barabarani anaimba, watu wanapita wanamwekea visenti na nini. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa star, watu wengi wanamfahamu, anapata pesa, anapiga show zake, anaingiza hela na nini. Kuna mchango wa Harmonize katika maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama ni vyema au ni vizuri au yani ni poa kumsema mtu aliyekushika mkono. Sidhani kama hicho kitu ni kizuri. Kwa hiyo mimi nadhani mtu akisha kusaidia, manake ifike tu, yani ifike hatua kwamba watu wathamini kile kitu, hata kama ni kidogo. Kuna vibaya ambavyo alikuwa anafanya, lakini kuna mema ambayo mtu kafanya katika maisha, au sio? Ndio maana jamaa anasema proud of you my sister. Hakuna binadamu asiyekuwa aliye perfect, sote tuna mapungufu. Unaona bwana, mtu unaweza ukasaidiwa ule msaada wa mtu ukasahaulika na vitu kama hivyo. So yeah, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya ku subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.